Naam, sina shaka hujambo na kukaribisha tena katika dakika 90 uweze kupata yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Na hakika yako mengi, lakini tunakwenda kuangazia kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania ambayo wana kazi kubwa mbele ya timu ya taifa ya DR Congo Leopard, lakini pia michuano ya Under 20 CECAFA ikiwa inaendelea na yenyewe kushika kasi, lakini kumbuka dabi ya Simba na Yanga. Ulamaid Salum niko hapa, Charles Abel pamoja na Adriano James na Leonard Musikula kuweza kukuchambulia yale ambayo tutakuletea kwako wewe mtazamaji ndani ya dakika 90. Adriano, tunaungana katika dakika 90.
Naam, tunaungana.
Tuko vizuri.
Ya, tupo vizuri.
Huwa tunakutana kwenye
Ya, tunakutana kule. Tunakutana kule. Ehe, na leo tupo tena hapa.
Leo tuko tena hapa.
Kabisa kabisa.
Leonard Musikula.
Yeah.
Kama kawaida yako umenyuka vitu ni safi.
Mwandamizi anaelewa.
Anaelewa.
Mwandamizi anaelewa.
Amenyuka. Wanasema jumba limesimama.
Limesimama.
Ndio.
Mambo mazuri hiyo ukiona hivyo. Ukiona mambo mazuri, mambo kiwa sio mazuri huwezi kupiga vitu hivi.
Kabisa. Hawezi.
Hawezi eh?
Wewe.
Utafurahi.
Chazi naona anatabasamu tu.
Anajua. Anajua kijana wake. Anajua nishaona pa kujifichia.
Tazameni. Naona kijana katoka bwana.
Kijana katoka. Lakini pia nimefurahi kuwa na Adrian. Unajua kwa sisi waandishi wa habari za michezo unakuwa na rekodi fulani zile zinawekwa.
Adriano. Ndio.
Sasa inawezekana mimi kwangu mimi nafikiria kama leo Adrian amevunja, kuna rekodi kaivunja hapa ya kipindi.
Leo
Kwamba ni mchambuzi mdogo kuwahi kufanya kipindi cha
Cha dakika 90.
dakika 90.
dakika 90.
Kweli bwana.
Sijajua umri wa Leonard na lakini nahisi kama Leonard ni mkubwa kwa umri. Kwa nahisi kama sasa leo rekodi
Kwani mimi naweza kuja kufanya dakika 90 miaka mingapi?
Inabidi afuatilie sasa.
Rekodi ya Leonard naona kama imevunjwa leo.
Rekodi kama imevunjwa hapa lakini
Kwamba mchambuzi mdogo
Mchambuzi mdogo zaidi.
Mimi nimekuja kufanya dakika 90 na umri gani?
2000.
Sasa ndio anasema wewe rekodi yako ya udogo imevunjwa.
Amna ndio kanizidi. Ndio kanizidi.
Kakuzidi?
Basi rekodi haija, kama amekuzidi rekodi haijavunjwa bado.
Kwa hiyo leo ndio umelinda rekodi yao.
Rekodi bado kaishikilia.
Nimelinda rekodi. Labda tumsubiri mwingine.
Sawa bwana, tuko katika dakika 90 na tunakwenda kuangalia taarifa yetu ya kwanza ambayo inahusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo itakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Congo DR katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza Stars ilipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya hao Congo DR. Ikumbukwe wote wapo katika kundi moja ambalo ni kundi H, Congo wakiwa wanaongoza wakiwa na alama zao 9 mpaka hivi sasa kwa michezo ambayo wamekwisha cheza, ikifuatiwa na Tanzania wenye alama 4 katika kundi hilo, kundi H, katika michezo ambayo wamekwisha cheza. Kitu ambacho tunakwenda kutazama cha kwanza kabisa ni Stars, nafasi yao ya kufuzu katika michuano hii ya AFCON kule nchini Morocco. Labda tukianza na Leonard Musikula, nafasi ya Stars ya kufuzu ikoje mpaka hivi sasa? Na tukiangalia kwenye kundi, wao wana alama 4, Leopard wana alama 7.
Kwa mtazamo wangu nafikiri nafasi ya Taifa Stars kufuzu inafika alama 9.
Kumradhi, Leopard wana alama 9.
Wao wana alama 9. Mtazamo wangu ni kwamba Taifa Stars nafasi yao ya kufuzu kuweka katika eneo la kiasilimia, wana asilimia ambayo inafika mpaka asilimia 60 kutokana na pointi ambazo wapo nazo na mechi ambazo wapo nazo. Kwa sababu gani? Sababu inayofuata ukitazama katika msimamo wa kundi, Tanzania nafasi ya pili. Lakini hii ni Ethiopia ambaye ni Guinea walishinda.
Guinea ana alama 3, Guinea ameshinda.
Guinea alama 3 baada ya kushinda na dhidi msimamo utakaa sawa sawa.
Kumfunga Ethiopia.
Guinea alama 3 baada ya kushinda dhidi ya Ethiopia. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia nafasi ya Taifa Stars, kwa nini nasema mimi ipo? Kwa sababu nafasi ya point yangu ya kwanza ni kwamba mechi ambazo yupo nazo, lakini pia kwenye hizo mechi ana uwezekano upi wa kupata ushindi. Angalia na mechi dhidi ya Kongo ambao watakuwepo nyumbani, ni nafasi yake nzuri ya kuweza kuchukua alama 3 mbele ya Kongo, na hata ukirejea kwenye mechi iliyopita akiwa ugenini kule nchini Kongo, licha kwamba alipoteza, lakini unaweza kuona mpira ambao aliucheza na alikuwa na performance nzuri.
Nzuri, naam.
Kwa hivyo inakupa picha kwamba inawezekana akawa na matokeo mazuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na akachukua alama 3. Lakini pia na mchezo mwingine wa nyumbani dhidi ya Guinea ambao baada ya kumfunga kule Kwao inawezekana akawa ana nafasi kubwa pia kushinda nyumbani. Kwa hivyo kwenye mechi mbili za nyumbani ina maana ukipiga katika zile hesabu zetu ana alama 6 ambazo yupo nazo mkononi kama akitumia vyema uwanja wa nyumbani.
Nyumbani.
Tukiachana na takwimu kwamba pengine amekuwa hayuko bora sana kwenye uwanja wa nyumbani Taifa Stars, lakini bado tunaamini kwamba anaweza akatumia vyema huo uwanja. Kwa hiyo hiyo inanipa taswira kwamba inawezekana Taifa Stars akawa na nafasi kubwa pia ya kutinga kwenye hatua ya makundi AFCON. Lakini pia jambo jingine ni kutokana na jinsi ambavyo Taifa Stars wameweza kuzoea kushiriki ama
Kwenda mara kwa mara hivi karibuni katika finali hizi.
kwenda mara kwa mara, kitu ambacho ni kama kinaanza kuchochea. Unajua, unapokuwa unaanza kusogea kwenye mashindano kushiriki, kwanza unachochea wachezaji wako wenyewe, wanakuwa wanapata mwemko kuweza kuona kama tulienda muda ule tukapata exposure ya kutosha, tukajaribu kufanya kazi ya kueleweka, kwa nini msimu huu tusifaje, tusiende. Na tukikumbushane hapa, baada ya miaka takriban 80 Taifa Stars kufuzu michuano ya AFCON, walivyofuzu pale nchini Misri 2019, si ndio?
Ndio.
Walivyoenda pale kwenye hatua makundi hawakurudi na alama yote Taifa Stars. Walipoteza mbele ya Senegal, mbele ya Senegali, mbele ya Algeria na mbele ya Kenya, si ndio?
Ndio.
Baada ya hapo wakarejea tena kwenye AFCON nchini Ivory Coast. Unaona wanapoteza game moja tu na Morocco. Wanapata sare dhidi ya Congo na dhidi ya Zambia. Kwa hiyo ni improvement ambayo wanaweza kuonyesha Taifa Stars. Kwa hiyo inamaanisha kwa mpaka sasa jinsi kundi lilivyo, ina maana Taifa Stars kuna daraja ambalo anaanza kulivuka taratibu, kitu ambacho mimi sitashangaa. Yaani kwangu mimi Taifa Stars kutotinga hatua ya makundi AFCON kwangu mimi itakuwa ni story kubwa, kwa sababu ameanza kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya na moja wapo dalili njema ni kwamba uwezo wa kuchukua alama tatu dhidi ya Guinea kule ugenini inakupa picha kwamba hii ni timu ambayo inaweza ikagombania alama tatu zingine hata kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Nyumbani.
Kwangu mimi nafikiri bado nafasi Taifa Stars ipo kiasi kikubwa kutokana na hizo pointi ambazo nimejaribu kuzainisha.
Tunaiombea sana Stars ifuzu michuano hii AFCON, na tukiangalia kwenye kundi Leopard wao bila shaka wanahitaji alama moja kujihakikishia kwa 100% kwenda katika finali hizi. Lakini ukitazama mchezo uliopita wa Guinea dhidi ya Ethiopia, Guinea kana kwamba mechi ya kwanza kama walikuwa wamelala hivi, sasa hivi kama ndio wameamka kuona kwamba ala, kumbe tunacheza mechi yetu ya pili na tunahitajika kwenda katika finali za Morocco. Mchezo dhidi ya Ethiopia unaona jinsi ambavyo zile bunduki zao baadhi ya wachezaji nafikiri hawakucheza mechi dhidi ya Tanzania. Serhou Guirassy akipiga hat-trick, tumeona jinsi ambavyo walikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Hii inanipa mashaka kidogo kwamba sasa tunaingia katika ile vita yenyewe ya kuwania zile alama Adriano za kwenda Morocco.
Yeah, ni vita ambayo imeanza kuonekana kwa sababu ukiangalia ushindi wa Guinea dhidi ya Ethiopia unatoa taswira ya kwamba Guinea nao wanahitaji nafasi ya kufuzu AFCON 2025. Kwa hiyo kama wanahitaji hiyo nafasi ya kufuzu, maana yake Tanzania anatakiwa achange karata zake vizuri. Na kuchanga karata zake vizuri, mchezo wake unaofuata dhidi ya Congo anatakiwa apate matokeo ambayo yataendelea kuweka taswira nzima ya yeye kwenda katika AFCON ya hapo mwakani. Na ukiangalia faida ambayo naiona kwa Taifa Stars ni kwamba anaenda kucheza na timu ambayo kimakaratasi Kongo yeye amefuzu kwa sababu katika michezo mitatu iliyosalia anahitaji alama moja.
Alama moja.
Yeah. Kwa hiyo katika hiyo alama moja anahitaji kujihakikisha nafasi. Tanzania anaweza akatumia hiyo advantage kwa sababu siwaoni Kongo wakiingia katika mchezo na Tanzania yani wakiingia kwa lengo la kutafuta matokeo zaidi. Yani kuna ile kuingia kutaka mchezo zaidi. Yani wanaweza wakaingia of course kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu kwa dakika 90, lakini nguvu ambayo wataitumia Tanzania katika mchezo dhidi ya Kongo ni tofauti na nguvu ambayo watakayotumia Kongo wenyewe kwa sababu ya alama ambazo wanazo katika makundi. Kwa hiyo mimi naona ni mchezo ambao faida bado ipo kwa Taifa Stars kuelekea katika mchezo dhidi ya Kongo, na matokeo ambayo tutakayopata kwa maana wapo nyumbani atakuwa na faida kubwa zaidi kwa upande wao. Na mchezo wakati wanacheza mchezo wao na Kongo, Tanzania dua yao ni kuwaombea Guinea waangushe alama dhidi ya Ethiopia.
Guinea dhidi ya Ethiopia.
Kwa hiyo ni michezo miwili katika mchezo mmoja kwa Tanzania. Kwa maana wanacheza mchezo wao dhidi ya Kongo wakitaka kupata ushindi, lakini pia wakati huo wakiwaombea Guinea kupoteza alama, yani kupoteza alama au kuangusha alama dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo ni michezo ambayo bado mimi naamini kwa upande wangu nafasi bado ipo kwa Tanzania kwa jinsi ambavyo wamecheza katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Kongo ugenini.
Yes.
Of course wamecheza vizuri sana, lakini kulikuwa kuna mapungufu hasa katika wakati ambapo Tanzania inamiliki mpira. Kuna namna ambavyo timu Haina utulivu hasa katika umiliki wa mpira na kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Kwa hiyo katika mchezo huu wa marejeano dhidi ya Kongo, naamini katika nafasi ambazo walikuwa hazitumii, kwa maana ya kwamba maeneo ambayo walikuwa na mapungufu hasa katika umiliki wa mpira, ni eneo ambalo mwalimu Morocco ataenda kulifanyia maboresho au marekebisho zaidi katika kiwanja cha mazoezi na kuweza kuwa bora, kitu ambacho naamini katika mchezo wa marejeano dhidi ya Kongo, Tanzania watahitaji kushambulia zaidi ili iweze kupata nafasi za kufunga mabao. Kwa hiyo naamini bado Tanzania nafasi ipo kwa upande wao.
Chazabel, mbinu gani ambayo Tanzania wanaweza wakaitumia katika mchezo wa dhidi ya na Leopard na kupata alama tatu ambazo zitaifanya safari ile ya kwenda kule Morocco? Maana mbinu ya ugenini tumeiona, tumepoteza goli moja. Mbinu ya nyumbani
Kwanza mimi nipingane nao wote wawili.
Unapingana nao?
Yes. Hamna mchezo mgumu kwa Taifa Stars kama huu
dhidi ya Leopard Wa nyumbani.
huu wa nyumbani. Hamna mchezo mgumu kwa Stars kama huu. Unajua, kwanza lazima tukubaliane kwamba mpira wa kuamini kwamba kwa sababu huyu ana nafasi kubwa ya kushinda hawezi kutumia nguvu kubwa kwenye huu mchezo. Sio, sidhani kwamba ni inafanya kazi kwa sasa hivi, kwa sababu kwa mfano anaweza akasema anakuja kutafuta pointi moja akapoteza Dar es Salaam na kule Guinea akashinda, maanake tayari ameshajiweka katika nafasi ngumu. Na mara nyingi michezo kama hii timu mara nyingi hazijagi na notion ya kusema anatafuta pointi moja, kwa sababu hujui mechi zako mbili zinazofuata matokeo yako yatakuweje. Na ukiangalia kundi kubwa la wachezaji ambao wanacheza DR Congo na wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa Europe, ambako hawaaminiki katika kusema tuachie au kusema kwamba tusitumie nguvu.
Wanapiga kazi.
Yes, of course. Sasa kwa mtazamo wangu nadhani Stars inatakiwa iwe na nidhamu zaidi kuliko hata ilivyocheza katika mchezo dhidi ya DR Congo. Nadhani approach ambayo tulitumia dhidi ya Congo ya kusema kuna wakati tunakaa nyuma ya mpira kwa muda mrefu na kujaribu kushambulia kwa kushtukiza, nadhani inaweza ikawa ni njia nzuri sana katika mchezo wa kesho, kwa sababu unaposema ufunguke dhidi ya Congo, maana yake unatakiwa na accuracy ya asilimia kubwa ya kumalizia nafasi ambazo utazitengeneza, kwa sababu unakutana na timu ya daraja lako, daraja ambayo imekuacha, imekuzidi. By the way, hata kama itatokea tunamfunga Kongo, bado ukweli unabakia pale pale kwamba Kongo wametuacha. Na ukianzia kwa uwezo wa kitimu hata mchezaji mmoja mmoja.
Wametuacha naam.
So kwa mtazamo wangu nadhani njia nzuri ni kwanza kuongezea ubora mpango ambao tulikuwa nao mwanzoni. Tusiwape nafasi Kongo kukimbia zaidi pembeni ambako ndo wamekuwa ni silaha yao, lakini pia tuhakikishe muda mwingi tunakuwa tunauposesi mpira, na katika kuposesi mpira maana yake pia tujitahidi kutengeneza nafasi ambazo zitawafanya washambuliaji wetu waweze kubakia na kipa mara nyingi, kwa sababu unaweza ukaposesi mpira lakini ukashindwa kutengeneza nafasi ambazo zinaweza kuzaa mabao.
Ndio.
Mimi nadhani njia ya kuwashtukiza, kushambulia kwa kuwashtukiza wa Kongo inaweza ikawa ni njia sahihi zaidi ya kucheza nao kuliko kusema unaifungua timu, kwa sababu kadri unavyoifungua timu ndio unapojitengenezea mazingira wewe mwenyewe pia kujiacha open na wapinzani wanaweza wakaitumia.
Na wao
So kwangu mimi ni mchezo mgumu na nadhani unahitaji nidhamu kubwa sana ya kimbinu kuanzia kwa benchi la ufundi la Stars mpaka kwa wachezaji, kwa sababu kimahesabu na pia hata kimahesabu huu ni mchezo ambao umeshikilia hatima yetu.
Ya kimbinu.
Yaani mchezo ambao tukipata ushindi utatubeba na tukipoteza ushindi, kwa sababu hiyo kuna kufuzu kwa aina mbili, kuna kufuzu kwa pressure na kuna kufuzu bila pressure. Huu ni mchezo ambao kama tutashinda tutajiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu bila pressure.
Kwa sababu tutakuwa na alama 7.
Lakini kama tutapoteza mchezo huu ndio tunaanza kujiingiza kwenye matokeo, yani kuanza zile pressure sasa, kitu ambacho ndio kitakuwa kigumu zaidi. So kwa mtazamo wangu ni mchezo mgumu sana kwa Taifa Stars.
Kidedea, unajua kila nikijaribu kufikiria huu mchezo inanijia picha ya wakati Tanzania inatafuta tiketi ya kufuzu AFCON Misri, ile tunafunga na Uganda hapa 3-0.
Tunacheza mechi ya mwisho Uganda goli 3.
Naona ni mchezo ambao of course ni muhimu kama alivyosema Chazabe, na kushinda kwa mchezo huu kunatoa taswira ya kwamba kuna matumaini makubwa kwa Taifa Stars kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu Guinea atakuja hapa, tutacheza naye hapa mchezo mmoja, lakini tutaenda kucheza na Ethiopia. Ethiopia ambayo naamini kwenye uwezo tupo katika daraja sawa au tumewazidi Ethiopia. Kwa hiyo naamini ni mchezo wenye maamuzi makubwa, wenyewe wanasema decisive, mechi yenye maamuzi ni huu dhidi ya Kongo. Na ndio maana kila nikifikiria na kukumbuka ule mchezo dhidi ya
Dhidi ya Kongo.
Na ukiangalia mechi nyingi za makundi hata kwenye club level, raundi ambazo mara nyingi zinaamua mwelekeo wa kundi, sio raundi ya kwanza na ya pili.
Uganda.
Raundi ya tatu na ya nne zile za back to back. Wewe fuatilia record, yani fuatilia historia hizo za back to back.
Raundi ya tatu, hizi za back to back, yeah.
Unaona kwa mfano leo Guinea ameanza mpoteza mechi mbili. Lakini leo tunapozungumzia sasa hivi Guinea anatupa pressure.
Anatupa pressure, yes.
Sio unanielewa? Kwa hiyo ina maana Guinea kama anachanga vizuri karata yake na Ethiopia, kwa mfano anaenda kushinda away. Unajua watu yani mimi yani naogopa sana kudharau ubora wa timu. Yani klasi ya Guinea, yani Tanzania tulipata ushindi dhidi ya Guinea. Lakini haigarantii kwamba Guinea akija Tanzania hana timu ya kuweza kutusumbua hapa. Yani kwa level ambayo Guinea wamefika kwa ubora wao na uzoefu wao, Guinea anaweza akacheza kokote na akapata matokeo.
Sahihi.
So mimi nadhani mchezo wachezaji wetu wanahitaji kujitoa sana huu wa Kongo. Yaani tusianze kumfikiria Guinea kabla tujamalizana na Kongo. Yaani hatutaki kupoteza mchezo wala kuangusha pointi hata moja.
Leonard Musikula, tumeona wachezaji ambao walicheza mechi dhidi ya Tanzania kule Kinshasa. Kina Pickel, Chancel Mbemba, kina Theo Bongonda, Yoane Wissa hakucheza ile mechi. Lakini kina Meschack Elia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na uhatari wa hali ya juu sana. Udhaifu wao uko wapi ambao utatufanya sisi tuweze kuwasumbua na hatimaye kuweza kupata magoli ya mapema labda?
Unajua kuna muda kwenye mpira wa miguu unahitaji kupata muda mkubwa sana wa kufanya concentration ya kutosha, yani kuona kwamba unajiandaje na mechi husika na maandalizi ya mpira kwenye mechi sio tu kwa maana kwenye benchi la ufundi, inaenda hadi kwa mchezaji mmoja mmoja. Benchi la ufundi halipaswi tu kufahamu udhaifu wa timu pinzani peke yake, lakini pia hata mchezaji mmoja mmoja anapaswa kujua udhaifu wa mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo lake. Yaani kama mimi namba 7, beki namba 2 wa beki namba 3 wa timu pinzani ana udhaifu gani? Yaani anapenda kuchezaje? Kwa hivyo ukizungumza katika eneo la udhaifu wa Kongo kwenye mechi ya kwanza ambayo nilitazama, kwanza ukienda kwenye ukiacha ubao matokeo ulivyosoma, kwa maana bao ambao walijifunga Clement Mzize katika mechi ambazo mbili ambazo walicheza Kongo za kwanza, mechi ambayo Kongo hawakupata nafasi za wazi za kufunga ilikuwa ni dhidi ya Tanzania. Walibanwa sana kupata nafasi za kufunga. Wanakuja kupata bao kupitia njia ambayo ni set pieces kama, si ndio?
Kona ilikuwa.
Corner set pieces. Kwa na ukiona mpaka timu moja kupata bao kupitia mpira wa kutengwa, ina maana kuna ugumu ambao walikuwa wanaupata kwenye mpira wa wazi, open play football ama build up kutokea nyuma, si ndio? Kwa hivyo ukienda kwenye game approach ambayo Tanzania waliingia nayo kule Kongo ya kujilinda kwa kiasi kikubwa, ilikuwa imeenda kufanikiwa. Sasa udhaifu wa Kongo ambao nimekuja kutazama ni kwamba mara nyingi wamekuwa wakipenda kutumia mawinga wao pembeni, kina Meschack Elia ambao wana kasi kubwa, wanapenda kuingia ndani kufanyaje, lakini nidhamu ambayo ilikuwepo kwenye mabeki wa pembeni wa Taifa Stars ambao walikuwa hawapandi sana, walikuwa hawaendi kwenye mashambulizi muda mwingi, walikuwa na kaba kwenye maeneo yao, hawaruhusu shape ya ulinzi ifanyaje ivurugike, isije kawapa nafasi Kongo waandike mabao. Kwa udhaifu ambao nakuja kuona ni kwamba ni Kongo ni timu ambayo wakati inapokuwa inalazimisha kwenda kufunga bao, inapokuwa inapata ugumu, mara nyingi kuna waga wanapoteza umakini kwenye maeneo yao kujilinda.
Kongo.
Kongo. Na ndio maana kuna nafasi ambazo Taifa Stars walitengeneza. Kuna nafasi moja ambayo alipata nani mwishoni hapa kipindi cha pili kwenye mechi ya Kongo, ambayo ilikuwa ni baada ya Kongo kupoteza mpira na sisi tukapata hiyo nafasi. Kwa hiyo ina maana kwenye huo mchezo nafikiri kama inawezekana kwamba mwalimu akajaribu kutumia udhaifu ambao wapo nao Kongo, kwamba wanapokuwa wanajenga mashambulizi kuna umakini mkubwa ambao unapotea kwenye eneo la kujilinda, inawezekana ikawa ni fursa sisi kwetu kuwatumia hawa wachezaji wetu wa pembeni kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hivyo katika eneo la kiudhaifu nafikiri eneo sahihi la kuwashambulia Kongo ni watapokuwa wanapokuja kufanya kutushambulia. Sasa hapo inategemeana. Unajua kwenye counter attack football unahitaji maamuzi ya haraka, maamuzi sahihi na uwezo wa kutenda matendo sahihi kwenye eneo la 18. Sasa mara nyingi katika nyakati kama hizi mwalimu unapaswa kwenda kuandaa wachezaji wako kwenda kuvamia lile eneo. Unajua kuna kwenye game plan kuna vitu vingi sana. Yaani kuna vitu vingi sana. Sasa kwenye game approach ni kwamba mwalimu unakuwa sema sisi tunataka tukashambulie kwa style fulani.
Kwa style fulani.
Kwa lazima utakuja na Squad ambayo imelenga kucheza kwenye huo mpango kazi. Kwa mimi kuja kuangalia kama udhaifu wa Kongo ni kwamba wanakuwa wanapoteza umakini mkubwa kwenye wakati wanapokuwa wanashambulia. Kwa hiyo inatubidi sisi tuwe na watu ambao watakuwa na kasi ya kupiga pasi zenye haraka, ni unahitaji viungo ambao
Na hapo ndo nilikuwa nakuja. Kwa staili ambayo umezungumza kwamba inabidi tubadilike tu na watu ambao wanapiga pasi za haraka. Ukiondoa kile kikosi ambacho tulicheza mechi ya kwanza, unatamani kikosi cha mechi ya pili mabadiliko yawe sehemu gani hasa, au nani ambaye anahitaji kuingia katika kikosi ambacho kitacheza mechi hii?
Yes, mimi nitafanya changes kidogo. Sina shida, sina shaka na back four kwa maana safu ya ulinzi ya Taifa Stars wala kwenye eneo la miguti mitatu. Lakini kwa binafsi nikitazama kwa style ambayo nataka, ambayo inawezekana ikawa na faida kwetu yenye kasi sana. Ningependa kumuona Mwalimu akicheza wa Fountain Gate, Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Ni kwa nini? Selemani Mwalimu kwenye mabao yake matatu ambayo amefunga ya ligi kuu ni mabao yasiyozidi mawili ambayo ameyafungia akiwa ndani ya box. Aliwafunga Dodoma Jiji nimekumbuka. Aliwafunga akiwa ndani ya box. Ila kuna mabao, bao lake la kwanza la msimu akiwafunga Namungo alitokea nje kwenye zoni ya Fountain Gate, akakimiza mpira ambao ulikuwa umepigwa pasi Fyongo, akamuini alikuwa ni Nyoni. Yes, akamuini Nyoni akaingia kwenye box akafunga. Kuna game pia aliwafunga Tabora hivyo hivyo. Amesogea. Kwa hiyo ni mmoja ya washambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia kwa kutokea nje ya 18, kwa maana na ningependa aanze, alafu upande wa kulia anaanza akacheza mtu kama Mzize ambaye atakuwa kwa hiyo mwalimu anakuwa na faida ya watu wawili ambao wana kasi, ambao wanashambulia kutokea pembeni wakiingia ndani ya nini?
Kwa hiyo utamani yeye ndo aanze.
Ndani ya box. Na mara nyingi mabeki wa pembeni wa Kongo wamekuwa wakipenda sana kusogea juu, kuna kuongezeka katika eneo la kushambulia. Kwa kama utakuwa una winga ambaye ni mshambuliaji ambaye ana asili pia ya kufanya mashambulizi na kasi, ina faida kubwa. Kongo mimi nitamweka Mzize upande wa kulia, Selemani Mwalimu huku naweza kumweka Kibu Dennis.
Selemani Mwalimu. Sawa. Naam, hizo ni uchambuzi katika harakati zile za kuiona Stars inapata alama tatu muhimu dhidi ya Leopard katika harakati za kuelekea kule Morocco katika fainali za AFCON katika mchezo huo wa kundi H. Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia timu ya taifa ya Under 20 Ngorongoro Heroes imetinga hatua ya nusu fainali ya mashindano ya CECAFA baada ya kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Rwanda, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Bado tuko na wewe katika dakika 90 na ni mwendelezo wake. Sasa tunakwenda kuangalia taarifa kuhusiana na joto la mchezo kati ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo ambayo inatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Miongoni mwa michezo hii inapokaribia, joto linakuwa ni kubwa sana. Sio tu Dar es Salaam peke yake, sehemu ambayo zinatoka timu mbili hizi, Simba wakitoka mitaa ile ya Uhuru na Msimbazi, lakini Yanga wakiwa wanatoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Sio mbali sana kutoka Uhuru Msimbazi kwenda kule Twiga na Jangwani, ndio sehemu ambazo klabu hizo zinatoka katika jiji la maji chumvi, jiji la Dar es Salaam. Joto huwa linapanda sana mikoani, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla wake pamoja na Afrika kwa sababu hivi sasa imekuwa ikikusanya mioyo ya watu mbalimbali hata pengine nje ya mipaka ya bara letu la Afrika. Dabi hii, Leonard Musikula, ni dabi ambayo ina sura tofauti kabisa. Ni dabi ambayo inakutanisha timu mbili ambazo kuna nyakati fulani moja imeshakuwa katika mazingira ya namna hii. Timu inakuwa na kikosi kipya kabisa, wanakutana katika dabi ya pili ama ya kwanza, lakini pia kuna wachezaji wapya ambao ndo wanaanza, ama kuna wachezaji ambao wametoka upande huu kwenda upande mwingine ndo wanaanza. Lakini tunakwenda kuangalia itakuwa ni dabi ya namna gani kwanza?
Dabi ya 113 13 kwenye ligi kuu toka mwaka 1965, Simba dhidi ya Yanga.
113, 1965.
Ndio.
Bwana,
Hii inakuwa dabi ya 113.
13 ndio.
wamecheza mara 113.
Hiyo nimechukua hiyo.
Ndio.
Muhimu sana maalumati haya.
Ndio ambayo tunaisubiria dabi ya 113. Na ambayo tunaisubiria.
Tayari zimeshindwa 112.
12 ndio. Shughuli ni pevu sana.
Tena sio kidogo.
Shughuli ni pevu, shughuli ni nzito. Lakini ni mechi ambayo ukiuliza itakuwa ni dabi ya namna gani, nafikiri itakuwa ni moja kati ya mechi ambayo itagubikwa na ugumu sana wa mchezo. Yaani naamini kwa sababu ya matokeo ambayo yametokana katika mechi zilizopita.
Kitendo cha Yanga kushinda mara tatu mfululizo dhidi ya Simba msimu uliopita akiwafunga kwenye ligi kuu Novemba 5 mabao 5-1 wakiwa ugenini Yanga. Yanga pia wakashinda mabao 2-1 wakiwa nyumbani, alafu wakaja wakaifunga Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mchezo wa nusu fainali ya kwanza bao 1-0. Hii ina ufanya mchezo huu kuwa wa kipekee sana kwa sababu sidhani kama Simba Sport Club watakubali wapoteze mara nne mfululizo, na inafikiri inakuwa ni mara nne mfululizo, na hata hii mara tatu mfululizo nafikiri ni muda mrefu umepita toka timu ishinde mara tatu mfululizo kwa dabi ya Kariakoo, ni muda mrefu kidogo.
Kwa sababu wakipoteza inakuwa mara nne mfululizo.
Nafikiri mwandamizi anaweza kaa labda ana kumbukumbu zaidi, lakini kwangu mimi ni nadra sana kuona Simba ama timu yote ikipoteza mara tatu mfululizo. Lakini ugumu pia wa huu mchezo ni kwa sababu ya jinsi ambavyo umekuwa ni msimu wa kipekee na ni msimu tofauti, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi ambavyo vikosi vyote vile vimeanza msimu huu. Msimu uliopita ambao Yanga walianza kwa kishindo ni msimu ambao sio tu Simba peke yake ambaye alikumbana na kikombe cha mabao matano, sio peke yake. JKT alikinywa kile kikombe, KMC pia alikinywa kile kikombe. Kwa hivyo alianza akiwa moto sana. Lakini msimu huu Yanga Sports Club ameanza na 2-1, 2-0, 1-0, 1-0, 4 na baada ya mabao 4, si ndio?
Ameanza 2-1. Yes.
Kwa hiyo hajaanza kama ambavyo alianza msimu uliopita. Lakini pia kwa upande wa Simba naye ameonyesha kuanza vyema kwa mechi ambayo ilipita ya kutoka sare dhidi ya Coastal Union mabao 2-2. Haikuwa ni kwamba haikuwa ni kwamba labda alipoteza mchezo kwa maana labda alikuwa na performance nzuri. Alikuwa na performance nzuri lakini hakuweza ku maintain mabao mawili ambayo aliyapata. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuja wakati ambao umakini nafikiri utakuwa ni mkubwa sana. Hata pia ukirejea kwenye mechi iliyopita ambayo Yanga alishinda bao 1-0, ingawa jamii kwa sisi watu wa takwimu, mimi mara nyingi sipendi sana kuangalia ubao wa matokeo. Yaani nimekuwa ni ugonjwa sana.
Wewe unaangalia
Mimi napenda kuangalia mwendelezo wa nafasi za wazi. Unajua kwenye ile mechi ya 5-1 Yanga walitengeneza clear chance za kufunga 7, yani clear chance za kufunga, yani zile nafasi za wazi wakaconvert 5.
7. Mbili zimepotea.
Mbili zimepotea. Sasa kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo mara nyingi kupata nafasi za kufunga kama zile za wazi huwa ni nadra. Ndio maana msimu mwaka 2021-22 michezo yote miwili ya msimu ilitoka 0-0. Nafasi ilikuwa ni finyu sana. Yaani mechi ya Simba na Yanga kupa nafasi za kufunga za wazi huwa ni nadra sana.
Nadra sana.
Sasa hata mechi iliyopita ya Ngao Jamii nafasi za kufunga zilikuwa ni finyu. Ndio maana Yanga akapata bao moja la kufunga. Na hata ukienda kwenye mashuti ambayo yalilenga lango, hakuna timu ambayo ilipiga mashuti matano zaidi langoni. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata mechi iliyopita ya Ngao Jamii inakupa picha, ilikuwa ni mechi ambayo ni ya umakini mkubwa na kujilinda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwenye huu mchezo nikiuangalia naona itakuwa ni copy and paste ambacho tulishuhudia kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Ingawaje kwenye mchezo huu sidhani kama kutakuwa kuna sare, lakini natazamia kuna sare hamna, lakini kama kuna timu itakuja ikiwa inajiona na ina possibility, yani wao ndo wana uwezo mkubwa wa kushinda, inaweza ikawa tofauti.
Sare hamna.
Sababu ni mechi ambayo iko very tricky sana kwangu mimi, na ninaitazama kwa maana kwamba kila mmoja naamini kwamba anaweza akachukua alama tatu. Kumbuka ni timu mbili ambazo kwenye upande wa Simba kuna watu ambao wana njaa, yani wana kiu, wanatamani kuonyesha kitu kwenye huo mchezo. Yaani kuna watu ambao wanatamani kuonyesha kitu kwenye huo mchezo na kuna watu ambao wanatamani kuamkia kwenye huo mchezo. Ni mechi ambayo ni fursa kwa watu wengi sana kwenye huo mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu na ambayo itakuwa ina kasi sana, na sitarajii kuona ni mechi ambayo labda inaweza ikakosa mabao. Nafikiri ni mechi ambayo itakuwa open, lakini ambayo itakuwa ina kasi na ushindani mkubwa sana.
Itakuwa na kasi na magoli yatafungwa. Wachezaji wageni kwenye dabi kwa upande wa Yanga, Adriano ambao wanaingia katika mechi, Shadrack Boka mlinzi wa kushoto, kwa sababu Prince Mpumelelo
Shadrack Boka.
Prince
Prince Dube.
Dube, Duke Abuya
Duke Abuya kwenye ligi kuu.
Wanaanza tunazungumzia kile first 11 wanaanza mara kwa mara au
au tu wapi kwa sababu ndani wapo ndani ya
Hata wote.
kwa hiyo kuna Shadrack Boka, Duke Abuya, Prince Dube, Chama,
kikosi tayari.
Chama kwa maana akiwa na Yanga sasa
Jean Baleke.
akiwa na Jean Baleke.
kuja kukabili Simba kwenye ligi kuu.
Yes.
Okay. Unaona wakianza katika mechi ya dabi, kwa sababu wanasemaga mechi ya dabi imekuwa na sura tofauti kabisa na mechi nyingine.
Kwa upande wangu kuona nafasi yao kuanza inategemea na approach ya mwalimu, lakini kwa jinsi ambavyo Mwalimu amekuwa akipanga kikosi chake katika michezo hii ambayo amecheza mpaka hivi sasa. Unaona wachezaji ambao wanapata nafasi ya mara kwa mara kwanza kwenye kikosi ni Shadrack Boka upande wa kushoto. Katika eneo la ushambuliaji unaona anaanza Prince Dube, Lakini katika michezo miwili ya mwisho Prince Dube hakuanza.
Prince Dube.
Alianza na mshambuliaji Clement Mzize, akaanza tena na kuna mchezo na Pamba alianza na Jean Baleke.
Mzize.
Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo mwalimu atataka kuingia katika mchezo wake ndo jinsi ambavyo atatumia wachezaji wake, na hii inatoa maana ya kwamba Yanga wana kikosi kipana cha wachezaji wengi lakini wenye ubora mkubwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Prince Dube akipewa nafasi anaweza kuonyesha kiwango, na mara nyingi Prince Dube amekuwa na ile nikasema bahati akicheza dhidi ya Simba. Wakati yupo na Azam tulishuhudia Prince Dube mara nyingi akikutana na Simba inakuwa kwa upande wake anakuwa anaifunga Simba. Kwa hiyo hii inaweza ikawa hii ni kama naweza nikasema kuna ile sometimes walimu wanamtumia mchezaji kutokana na jinsi tabia ya huyu mchezaji akikutana na timu pinzani ambayo mara nyingi amekutana, lakini Boka nafasi yake nimeona ana nafasi yake moja kwa moja katika eneo lile la kushoto, na katika eneo la katikati sioni mabadiliko makubwa, kwa maana ya kwamba simuoni Duke Abuya akienda kuchukua nafasi katika eneo lile la katikati. Kwa hiyo naiona Yanga akiingia vile vile ambavyo inaingia siku zote, kwa maana Khalid Aucho katika eneo lile utamuona Khalid Aucho akipatna na Mudathiri katika eneo lile, huku juu tunaenda kuwaona kina wakicheza kina Stephane Aziz Ki, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Pacome pamoja na Prince Dube.
Imezoeleka.
Kwa hiyo mchezaji ambaye namuona ana nafasi amejihakikisha nafasi ambaye ni mgeni na anaweza ikawa dabi yake ya kwanza ni huyo Shadrack Boka ambaye unamuona hapa hivi sasa.
Na kwa Simba wachezaji wa wageni kwenye dabi
Wapo wengi sana. Simba imefanya rishafu kubwa kwenye kikosi chake.
shafu kubwa sana.
Yaani kikosi ambacho kimecheza
Unaweza kupata wachezaji takriban mpaka 9 huko mpaka 10.
kuanzia kipa Musa Kamara, unamzungumzia mtu kama Karaboue au Abdulrazak Hamza, utamzungumzia mtu kama utamzungumzia kina Awesu Awesu, kina Ogashefa, utamzungumzia kina Jean Shazawa Mavambo, utamzungumzia Ateba Abudo ambaye ni Joshua Mutale.
Kamara, Karaboue, Abdulrazak, Mavambo, Budo, Joshua Mutale
Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana kwenye kikosi cha Simba ambao inaweza ikawa ndo dabi yao ya kwanza kwenye ligi kuu ukitoa ile ya Ngao Jamii.
cha Simba ile ambayo wamekutana kwenye ngao ya jamii ambayo walifungwa goli 1-0.
Yes.
Fadlu Davids dabi yake ya kwanza katika ligi, Charles Abel, na katika michezo ya ligi kuu tayari ameshaangusha alama 2. Mtu ambaye tunasema pacha wake bado hajaangusha alama hata moja, si ndio?
Alambala.
Wanakutana kwenye dabi hii, inampa uzoefu kiasi gani ukiangalia na ile dabi ambayo ilicheza nje ya ligi, kwamba pengine kwake itakuwa haina pressure kubwa na kuwapa matumaini mashabiki wa Simba pengine Simba kufanya vizuri katika mchezo huu wa dabi?
Unapozungumzia swala la pressure, sidhani kama kuna kocha ambaye ana pressure. Yaani kila upande una pressure kuelekea mchezo huu. Kwa hata Fadlu lazima atakuwa na pressure tu, lakini kwa maana ya experience ya dabi nadhani ameshaipata. Yaani joto la kile kilichotokea katika mechi ya Ngao ya Jamii tayari kishamuonesha Fadlu Davids ngao inakuweje. Yaani atmosphere ya uwanja inakuweje na pressure ya huo mchezo kwa maana ya mashabiki wanazungumza nini, viongozi, wachezaji wanaitazamaje mechi, tayari imeshamuingia. So nadhani ana picha ya kwanza ya dabi kupitia mchezo wa ngao ambao zinapokutana timu hizi mara nyingi hakuna mechi ndogo wala kubwa. Pressure inakuwa ni ile ile, maandalizi yanakuwa ni ya kiwango cha juu. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, ukiweka kando yani matokeo ambayo yametokea katika mechi za mwisho kabla ya mchezo huu wa dabi, nadhani yamekuwa na faida kwa kila upande. Ukizungumzia kwa Yanga, faida yake kubwa ni kwamba anaenda kwenye dabi akiwa ametoka kupata ushindi wa mabao mengi, kwa hiyo inaongeza ile hali ya kujiamini kwa timu. Lakini ukija kwa Fadlu Davids, Simba ilianza kwa honeymoon. Honeymoon yake ilikuwa ni nzuri mwanzoni. Mechi zile nne za kwanza imepata ushindi bila kuruhusu bao lolote. Kwa hiyo inawezekana Simba ilikuwa na shida ambazo ilikuwa bado hajakutana na timu ya kuwaonesha shida yao. Sasa ni mbaya zaidi shida hii ikaja kutokea kwenye dabi.
Inaweza kuwa mbaya zaidi.
Yani ikawa ni mbaya zaidi, unaingia kwenye dabi ukiwa unaamini hauna shida, lakini kumbe una shida ambayo mpinzani wako ameshaiona na atakuja kuitumia kufanya nini? Kukuadhibu.
Ndio.
Sasa Simba anakwenda kwenye mchezo huu wa dabi, ishukuru Makosa ambayo yalifanyika katika mchezo dhidi ya Coastal Union, kwa sababu yamewaonyesha Simba kwamba inawezekana kile ambacho tulikuwa tunakiamini kwenye timu yetu bado sicho, hakijatimia kwa 100% na tuna mapungufu A, B, C, D, E ambayo kama tunakwenda kuyafanya katika mchezo wetu wa dabi tutajiweka katika wakati mgumu.
Kwamba wapi kuna shida.
So inaongezea concentration, lakini pia aina ya maandalizi yao sasa ina maana watakuwa na focus kubwa ya kuhakikisha hivi vitu haviwezi kujirudia tena. So mimi naona itakuwa ni dabi nzuri.
Na iko ambacho umekizungumza Charles Abel kwamba pengine Simba wamepata fursa ya kuona panapovuja ni wapi katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Pengine kwa uzoefu wako Simba wako weakness maeneo gani hasa?
Unajua kuna kitu kinaitwa complacence ambayo tunasema ni kama kujisahau au kulizika. Na hii mara nyingi ni tabia ambayo inatokea timu inapokuwa inakuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri. Yaani kuna muda inafika mchezaji ndani ya uwanja, inawezekana mwalimu anakuwa na game plan nzuri, tunafanya hivi, tunafanya hivi, lakini mchezaji tu ndani ya uwanja mwenyewe akashindwa kufanyia kazi kile ambacho mwalimu amekielekeza au kufanyia kazi ile mbinu. So kwa mtazamo wangu mimi, Simba ilikuwa inakabiliwa na complacence katika mechi zake mbili zilizopita, ambayo sasa hiyo imewasaidia sasa. Ukitazama mchezo waliocheza dhidi ya Dodoma Jiji, ukitazama mchezo ambao wamecheza dhidi ya Coastal Union, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji unaweza ukasema ni ilikuwa tu Simba atakiwa, yani ni kama mechi ambayo upepo wa kushinda tayari ulishakuwa kwa Simba, lakini kulikuwa na possibility ya Dodoma Jiji kupata bao dhidi ya Simba na pengine hata kuondoka na point dhidi ya Simba.
Coastal Union. Ya kupotea, ya kupata, yes.
Kana kwamba haitoshi, utazame mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union katika mazingira ambayo huko nyumbani unaongoza mabao mawili, lakini angalia hata kabla Simba hajaongoza mabao mawili namna gani ambavyo timu ilikuwa inacheza ndani ya uwanja.
Coast.
Yani like kama mechi ilikuwa imeisha kwa wachezaji wengi. So ukiingia na mentality hii katika dabi wakati mwingine inakuathiri. Sasa matokeo haya ambayo yamewafanya pengine sasa atawafanya Simba waingie katika dabi kwa nidhamu kubwa, kwa maana ya kwamba tukifanya uzembe ambao tuliofanya dhidi ya Dodoma Jiji, tukifanya uzembe dhidi ya Coastal Union katika mchezo huu ambao unakutana na watu ambao si washambuliaji wa kati tu, hata viungo wanaweza wakafunga, mabeki wanaweza wakakufunga, tunaweza kujitoka matatani. Ndio maana nasema kwamba kwa mtazamo wangu matokeo ya mechi za mwisho yamekuwa na faida kwa kila upande.
Okay.
Na cha kukuongezea hapo Kidedea, unajua hizi timu mbili kwa maana Simba na Yanga, wakati ligi inaanza matarajio yao ya mwisho wa msimu kwamba kila timu inataka kuwa bingwa. Na ili uweze kuwa bingwa kwenye ligi kuu NBC lazima hizi timu mbili mmoja mfunge mwenzake. Na ukiangalia katika mchezo uliopita Simba ametoka kuangusha alama 2 dhidi ya Coastal Union. Anakuja kucheza na Yanga, mchezo ambao ikitokea ameangusha tena alama itakuwa mbaya zaidi kwa upande wake, kwa sababu Yanga bado ana faida ya mchezo mmoja mkononi kwenye ligi kuu ambao hawajacheza.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezo ambao una triki kubwa ndani yake, kwa maana mbio za ubingwa zinaanzia hapa.
Ndio.
Yaani mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC hapa ndo wanapoanza kuachana.
Ukianza kuachana ni hapa.
Yaani mmoja ambaye atapoteza katika huu mchezo inaweza ikawa faida kwake kuelekea katika ile mbio za kuusaka ubingwa.
Za ubingwa.
Kwa hiyo ni mchezo ambao kila timu itaingia ikiwa na hili kichwani mwake, kwa maana kwamba ili niweze kuwa bingwa lazima nimfunge yule title contender ambaye ananifuatia.
Sawa. Na ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiwa tumejaribu kutazama hapa labda pengine mazingira yatakuwaje katika mechi hiyo na mabadiliko tofauti tofauti katika vikosi vyote viwili. Mzunguko wa ligi kwa Tanzania bara kurejea tena kwa michezo mitatu kupigwa katika raundi hii ya 8. Coastal Union wagosi wa Kaya watakuwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia Tanzania Prisons wao watakuwa na kazi dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC, na mechi nyingine JKT Tanzania dhidi ya Tabora United. Ni michezo mitatu katika raundi ya 8 ya ligi kuu ya Tanzania bara. Coastal Union bila shaka sasa wanaingia katika mchezo, yani kama ndo wanaanza ligi hivi sasa. Sare ya 2-2 kwa Coastal Union, wametoka nyuma, unaweza kusema kama ni ushindi tu kwa sababu wametoka kufanya comeback na kupata alama tatu mbele ya Simba, sio kitu kidogo, wanakwenda kucheza na Dodoma.
Alama moja.
Alama moja ambayo yeah.
Alama moja, kumradhi, alama moja.
Kuchukua alama moja ama tatu kwa vigogo wa soka kama Simba au Yanga au pia hata na Azam waga ni faida kubwa, kwa sababu Yawezekana kwamba ndio ikawa ndio sehemu ya wake up call kwako ama turning point ya timu yako, ila pia inawezekana kama ndio sehemu ya wewe kuja kupoteza mechi ambazo zinafuata. Unakumbuka Tanzania Prison ambayo ilishinda dhidi ya Simba uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro 2-1, na baada ya hapo hakuna mechi ambayo wakashinda kwenye ligi mpaka ligi inaisha, si ndio?
2-1 ile.
Utakumbuka huo msimu uliopita tu hapo walipofunga Simba 2-1, kina Mbangula waka kishingo sana wakushinda mechi yote ya ligi kuu ambazo zilimalizikia.
Msimu uliopita.
Lakini kwa benchi la ufundi ambalo linatambua ni kwa kiasi gani ambavyo unapaswa kuongeza umakini baada ya mechi hizi kubwa. Nafikiri Coastal Union wamepata nafasi ya kupumzika baada ya kupata alama moja mbele ya Simba wakitokea nyuma, na ni nadra sana kuona timu kuruhusu mabao mawili dhidi ya Simba ama Yanga alafu ikaja ikalevo mzani.
Alafu unarudi.
Naoga ni kazi ngumu sana ya kufanya. Kwa hivyo nafikiri inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya kuwahimiza ama kuwatia morali ama na kuwarejeshea ile winning mentality kwa wachezaji wa Coastal Union. Na nafikiri kwenye mechi ambazo zinakuja Coastal Union kama watakuwa na hii spirit ambayo walifanya dhidi ya Simba, inawezekana ikaleta picha nzuri. Sababu angalia hata msimu uliopita Coastal ambayo ilimaliza nafasi ya 4 haikuonyesha mechi mbaya dhidi ya timu kubwa. Utakumbuka walipoteza dhidi ya Yanga bao 1-0 Azam Complex na uwanja mkoani Tanga, si ndio?
Yes.
Mechi ya kwanza walipoteza dhidi, walifungwa na Clement Mzize. Mechi ya pili akafunga Stephane Aziz Ki. Lakini hata kwenye mechi dhidi ya Azam hawakuruhusu waondoke na alama zote msimu uliopita. Kwa hivyo ukitazama Coastal Union imeonekana kuwa ina uwezo wa kupambana na hizi timu kubwa, lakini msimu huu swali linapokuja ni kwamba ile tabia yao kutoruhusu mabao imepotea. Sasa inawezekana benchi la ufundi la Coastal Union kwa hicho ambacho wamekaa kipindi cha mapumziko, nafikiri kama watakuwa wamefanyia kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba timu yao haitakuwa inavuja kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu ili usishuke daraja unapaswa kuwa na ukuta mzuri wa ulinzi. Na ili umalize kwenye top 4 ama uchukue ubingwa inabidi uwe na uwezo mkubwa wa kufunga mabao, kwa maana una safu nzuri ya kufanyaje ya kushambulia.
Ulinzi, yes.
Kwa hiyo hivi vitu viwili vyote vinategemeana. Sasa kwa upande wa Coastal, msimu ulivyoanza haikuanza vizuri sana, ilikuwa inaruhusu mabao, imeruhusu mabao, hata mechi ya mwisho pia imeruhusu mabao mawili kwa makosa ambayo ni ya uzembe. Goli la kwanza golikipa amefanya uzembe kwa maana ya Ley Matampi.
Ley Matampi.
Bao la pili mtu kaunawa kwenye box. Kwa hiyo ni mabao mawili ambayo Simba ameyapata kutokana na makosa katika eneo la ulinzi, kwa maana ya eneo la ulinzi la Coastal Union. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi kwenye mechi ambayo inakuja ya Coastal, nafikiri nitaangalia jambo la kwanza, je, watakuwa na mwendelezo wa makosa ya mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la ulinzi. Kwa kuna makosa ya kitimu kwa maana ya muundo wa timu na system ya timu ya wachezaji, na kuna makosa ya mchezaji yule mmoja mmoja, na haya ndio ambayo yamekuwa kigharimu sana timu hizi za madaraja ya kati dhidi ya timu hizi kubwa. Kwa hiyo mimi natamani kuiona Coastal mpya ambayo imetoka baada ya kupata sare ya mabao 2-2 na kuchukua alama moja dhidi ya Simba, wataweza kufanya nini kwenye mechi ambazo zitakuja za ligi kuu. Yeah.
Haya, na mchezo mwingine Tanzania Prison dhidi ya Azam FC. Bonge moja ya mechi unajua hiyo.
Yeah, mechi
Uwanja Sokoine Mbeya pale.
yani unaweza ukasema ni mechi moja ya mechi ngumu pia.
Yes.
Kwa sababu
Vijana Mbwana Makata, Tanzania Prisons.
hawajaanza vizuri sana na wao, lakini wanaenda kukutana na timu ambayo Azam na of course na haijachanganya, kwa maana ya mwendo ambao Azam wameanza nao hivi sasa sio mwendo ambao waliumaliza nao kwenye ligi kuu. Kwa hiyo unaona ni timu mbili ambazo bado zinajitafuta kupata ile rhythm yao ambayo wapo na hasa kwa Azam. Azam mchezo wa mwisho wamechezana na Namungo, walishinda bao 1-0, bao la Mwaikenda. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo of course bado haijapata kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kocha bado mpya wa Rashid Tous, bado mpya na kuna kitu anakitengeneza ndani ya kikosi chake.
Taus.
Tanzania Prison na wao bado hawajaipata, yani wanaendelea pale walipoishia msimu uliopita Tanzania Prison, kwa maana ya kwamba msimu uliopita hawakumaliza ligi vizuri, lakini walichofanikiwa ndio wamesalia ndani ya ligi kuu. Lakini pia wameanza na kasi ile ile ambayo wamemaliza nayo. Kwa hiyo bado Mbwana Makata ana kazi kubwa kuhakikisha timu yake anaitengeneza.
Ana kazi.
So kwa hiyo zinakutana ni timu mbili ambazo bado hazijajipata, lakini faida inaenda kwa Azam. Kwa faida gani? Kwa sababu Azam ina wachezaji ambao hata kama mchezo ni mgumu kiasi gani wanaweza wakaamua mchezo kutokana na ubora wa wachezaji mmoja mmoja.
Matokeo. Chazabel JKT Tanzania dhidi ya Tabora United. Tabora walianza vizuri afu kama wanakuja hivi sasa wana drop hivi.
Zinakutana timu mbili ambazo bado hazijajipata kwa asilimia kubwa. JKT wenyewe nao wamekuwa hawana mwendelezo. Wanaonekana kama wanakuja then gari inakataa. Lakini ukija pia kwa Tabora ni the same. Walianza vizuri kipindi fulani, walionekana kama wanaanza kupata stability, wakaja sasa hivi wakaonekana wameyumba. Na ndo changamoto kubwa ya timu za madaraja la kati kuwa na ile consistency ya mwendelezo mzuri. Sasa nadhani itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu wanakutana walimu wawili ambao ni wazuri sana katika kufanya analysis ya timu pinzani. Yaani katika kuitazama timu pinzani kabla ya mechi na kwenda kufanyia kazi mpango wa mechi. Mwalimu Francis Kimanzi ni hulka yake style ni hiyo, lakini pia Ahmad Ally naye amejitanabaisha ni mwalimu ambaye ni mzuri sana katika kufanyia tathmini timu pinzani kabla ya kukutana nayo.
Ndio.
So naona nitakuwa ni mchezo ambao washabiki watakaopata nafasi ya kutazama wataenjoy sana mpira kwa sababu kwanza ni walimu wawili ambao wanapenda timu zao zicheze, lakini pia ni walimu ambao ni wazuri sana katika kungamua madhaifu na ubora wa timu pinzani na kuyafanyia kazi.
Zicheze ya. Haya, sawa, tukiwa bado tupo katika dakika 90 na muda nao ukiwa unakimbia kimbia, nikukumbushe tu mchezaji bora wa mwezi wa 9 ni mchezaji Suleiman Mwalimu kutoka Fountain Gate, akiwa mchezaji bora, amekuwa na wakati mzuri sana Suleiman Mwalimu, na pia akiongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutokana na ubora wake, ndio mchezaji bora wa mwezi wa 9. Lakini pia kocha bora anatoka hapo hapo Fountain Gate, kocha Mohamed Muya, miongoni mwa makocha ambao pengine wakati ligi inaanza alikuwa hazungumzi sana hivi, lakini anaenda taratibu na anaonyesha kwa vitendo, miongoni mwa makocha ambao wamekuwa vizuri na kuifanya Fountain Gate pale kwa raha. Mashabiki wa Babati wamekuwa na furaha tupu ndani ya kikosi cha Fountain Gate, lakini furaha yao inaletwa na kocha huyu Mohamed Muya ambaye amekuwa akitoa maalumati yake vizuri na Fountain Gate ikiwa anafanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mwezi Septemba zawadi hizo zimekwenda kwa kocha pamoja na mchezaji, zimeenda pale Babati ndani ya Fountain Gate. Labda pengine
Lakini pia wamepiga pia na meneja bora wa uwanja.
wa
Yaani hapo hapo Babati pia na wameshinda ni tuzo meneja bora wa uwanja.
Babati meneja bora uwanja.
Pia mwezi wa 9 wamepiga hat-trick ya tuzo ya mwezi.
Wamepiga hat-trick ya tuzo za mwezi.
Kwa hiyo hat-trick wamepiga ase. Tupige makofi bwana Leonard.
Uwanja wako wa nyumbani wala.
Uwanja wangu bwana, uwanja wangu nyumbani.
Ukienda pale utoke.
Shida unaendaga peke yako, mimi unachukua.
Wewe unajifichaga bwana. Mimi naona wachukuaga watu tunaendaga na ndugu zangu hapa Leonard Musikula. Hatari kwa. Kwa kifupi sana Leonard Musikula, ni faraja kubwa sana kwa Fountain Gate ambayo ilikuwa pewa nafasi yoyote.
Yeah, kumbuka waliweza kupoteza dhidi ya Simba.
Naam.
Tulichukua chuma 4 4G pale KMC Complex. Watu wakajaribu kusema pengine bado timu bado, lakini baada ya hapo wameenda wakashinda mechi zao zilizobaki na leo.
Mambo yakaenda vizuri. Naam, asante kwa kuwa nasi toka pale mwanzo mpaka hivi sasa ndani ya dakika 90. Sisi hatuna la ziada, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi. Ulama Iddy Salum Chazi Abel, Adriano James pamoja na Leonard Musikula. Hadi wakati mwingine, sisi tunakuaga. Kwaheri.